Anajua umebakiza dakika ngapi kuwepo duniani. Anajua umebakiza wiki ngapi kuwepo duniani. Anajua una miaka mingapi, una sekunde ngapi, una muda gani wa kuishi. Anajua. Yeye ndiye unayepaswa ushikamane naye katika wakati huu wa sasa, maana anajua future yako. Narudia tena, mwanadamu anajua ya leo, lakini Mungu anajua kesho yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena anajua zaidi ya kesho. Kwa nini umwache Mungu Roho Mtakatifu anayejua zaidi ya kesho yako ikoje? Sisi tunaona hapa, yeye anaona kesho na zaidi ya kesho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu iliyokuwepo, iliyopo na itakayokuwepo. Ukiwa na Roho Mtakatifu una roho ya Mungu. Tena sio roho ya woga. Hakuna kuogopa kifo, hakuna kuogopa ugonjwa, hakuna kuogopa namna yoyote. Ni lazima akuvushe katika mapito yote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hatukupewa roho ya woga, tulipewa roho ya nguvu. Sema amen. Sio roho ya utumwa, ni roho ya heshima, roho ya baraka, roho ya utajiri, roho ya mafanikio. Jina la Yesu libarikiwe kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni roho ya Mungu. Yeye ni wa milele, yupo kila mahali. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 9. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 9 hadi wa 10. Yeye ni mwenye uwezo wote na nguvu zote na anajua yote. Yeremia 32 mstari wa 26. Yeremia 32 mstari wa 26. Luka 1 mstari wa 34 hadi wa 37. Luka 1 mstari wa 34 hadi wa 37. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 10 hadi wa 11. Yeye ni mwenye uwezo wote na nguvu zote na anajua yote yaliyokuwepo, yaliyopo na yatakayokuwepo. Ukiwa na anayejua kila kitu itakusaidia sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sasa. Na yeye ni muumbaji. Kama ni muumbaji ashindwi kuponya. Kama yeye ndiye muumbaji, anajua yale maumivu ndani yako yana rangi gani, kuna kitu kiko zaidi ya mashine zinazopima zile. Nilikuwa na mtu leo anasema nienda kupima nikakaa masaa matatu ndani ya ile mashine kubwa. Mpaka leo wanasema hatuelewi kidogo. Ni kama. Ila wamesema nirudie tena baada ya muda fulani. Mungu akishacheki, akishaumba ameumba. Na akiamua kuponya anaweza kuponya. Sema amen. Anafuta kabisa kila shida iliyoko. Kwa ni mzuri kabisa huyu muumbaji kuwa na yeye. Ni muumbaji. Roho muumbaji. Ayubu 33 mstari wa 4. Yeye amewekwa katika cheo sawa na Mungu Baba. Amewekwa katika cheo sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana. Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Nakupa tu hiyo faida kwa hiyo pointi ya kwanza, alafu naanza kuingia pointi ya pili. Ufunuo 1 mstari wa 4. Ufunuo 1 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Itakusaidia sana hiyo wewe ambaye unahitaji kwenda kuchimba habari za Roho Mtakatifu zaidi. Roho Mtakatifu ni nani? Point namba 2. Katika Danieli 6 mstari wa 3, Roho Mtakatifu anaitwa Roho Bora. Ziko roho nyingi lakini sio bora. Yeye Roho Mtakatifu ni roho bora. Ukiwa na Roho Mtakatifu mwaka huu lazima uwe bora kiroho, kiafya, kifedha, kiuchumi na namna mbalimbali. Hata kazini lazima uwe mfanya kazi bora.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli 6 mstari ule wa 3. Tunaona kilichomfanya Danieli awe bora mbele ya watu ni roho bora, na hakuna roho bora zaidi ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Roho Mtakatifu ni roho bora. Ukiwa naye Roho Mtakatifu 2023 lazima uwe bora hata kiuchumi, lazima hata uwe bora kifedha, uwe bora kiafya, uwe bora kiroho, sio shagara bagara. Narudi tena, mtaji wetu namba 1 ni Roho Mtakatifu. Sema amen.